Rudisha buku yangu sasa hivi kabla sijakuwasha moto. Sasa hivi naomba urudishe buku yangu ndani.
Sijachukua hela mdogo wangu. Hem, subiri basi. Subiri basi.
Na nini? Mwanaume mzima una hata haya. Kazi kila siku kunichukulia chukulia hela. Si utafute kazi.
Sasa mimi nilipanga vipi? Nichukue hiyo hela nifanye nauli, nikirudi na kurudishia.
Unirudishie kwa kipi ulichokuwa nacho mpaka unirudishie mimi?
Leo nina mchongo fine unavyoona.
Mara ngapi nimekupa mchongo kwa uchafu wako? Unakusaidia nini huo? Hivi kaka, kwa nini usitafute kazi? Kuna makampuni kibao kwa wanatafuta waajiriwa kama wewe. Kwa nini usitafute kazi ya kukuendeza maisha yako? Una kazi tu ya kuzunguka kuzunguka tu, jua lako mchana usiku wako sikuelewi. Yaani sijajua nini final.
Sikiza nikwambie. Unajua hichi kitu ninachofanya ni kwa manufaa yangu mimi na wewe. Iko siku kitatupa heshima hichi kitu.
Subutu. Unachelewa.
Basi sawa, baadaye.
Wasalimie.
Habari za hapa madam.
Nzuri.
Nashukuru Mungu. Leo bana nimeona nikuletee ile miswada ya zile filamu.
Okay.
Hizi hapa madam. Hapo moja ya kijijini, nyingine ya mjini. Ni story nzuri sana madam.
Umeandika mwenyewe?
Nimeandika mwenyewe madam.
Mbona uwezo wako ni mdogo? Nijua ungeandika kitu kinachoweza kunishawishi nikawekeza pesa zangu, lakini bado sijakuelewa.
Hapo labda nikuhadisie na hisi utanielewa vizuri madam.
Nafikiri kilichoandikwa ni bora zaidi kuliko kinachohadisiwa. Sio mbaya. Nitakutafuta.
Asante madam.
Karibu tena.
Asante sana.
Haya, karibu.
Basi sawa, utakaponipigia basi utajua.
Haina shida.
Basi asante sana.
Okay, uwe na majukumu mema.
Kiukweli mimi naona bora niachane kabisa na hili swala. Kwa sababu kila mtu ananikatisha tamaa. Yaani mpaka nakata tamaa kabisa yani. Yaani nahisi bora nitafute biashara nyingine ya kufanya kabisa ndugu yangu. Yaani huwezi kuamini kaka. Hapa unavyoniona nimetembea kwa miguu tangu asubuhi. Nimeenda huko kwa mtu ambaye nimeniahidi atanifadhili. Lakini mwisho wa siku amenikatisha tamaa kabisa. Kwa hiyo nimeona bora nipite kwa wewe ndugu yangu. Unipatie 2000. 2000 ndugu yangu, nipate kurudi nyumbani.
Maisha ni kama Facebook. Watu watalike matatizo yako na kukomenti juu ya hayo matatizo yako, lakini hakuna atakaye kusaidia kusolve matatizo yako.
kwani kila mtu yuko bize ku update matatizo yake. Mara nyingine twacheka na dhiki zimetukalia kila upande. Si kwamba hatuna hisia, hapana, lakini ni kwa kuwa tunamiliki nafsi zinazoamini kwamba baada ya dhiki ni faraja. Anayejifanya kuoni wakati una shida, na wewe jifanye humjui ukifanikiwa. Usikate tamaa. Ni kusii tu katika malengo na mawazo uliyojipangia kichwani mwako, jitahidi kila siku unapiga hatua moja kuyafikia. Kila ukiamka, jijengee mazoea ya kujiuliza, nitafanya kitu gani leo ili niweze kufikia ninapopataka? Nitafanya jambo gani ambalo linaweza kuingiza hata nusu ya kile ninachotaka kukifanya? Mimi naamini katika kila hatua moja unayoipiga itakupa moyo wa kujifunza zaidi juu ya kile unachotaka kukitimiza. Usibaki na mawazo ya ndoto zako kichwani tu, maana kila siku utabaki pale pale na mwisho wa siku utakufa moyo kabisa wa kufanya kile unachokipenda.
Sawa kiongozi, lakini kuna kitu kimoja kinanichanganya sana. Yaani katika haya malengo yangu, kila ninayemwambia hanielewi kabisa na wananikatisha tamaa.
Najua wakati unaanza hakuna atakaye kuelewa. Watakuona chizi, unapoteza hela zako, unapoteza muda wako, utapoteza marafiki, utakatishwa tamaa na hata wewe mwenyewe unaweza kupoteza kujiamini kwa kile unachokifanya. Ingawa unapitia yote hayo, jipe moyo na ujiamini kuwa unaweza kuyafikia malengo yako. Wale wasiokuelewa leo, ipo siku watakuomba ushauri kwako kwa kukuuliza, umewezaje? Ipo siku wewe mwenyewe utakuwa mfano kwao. Na naendelea kukukumbusha tu, ni marufuku kukata tamaa. Naamini katika kila hatua ndogo unayopiga leo. Giza ulilonalo leo katika utafutaji wako ndio mwanga wa kesho kwenye mafanikio yako. Wanaokucheka au kukebei juhudi zako au harakati zako za kuyafikia mafanikio yako ndio watakuwa wa kwanza kabisa kuja kwenye meza yako ya mafanikio ili mle pamoja. Usiogope maneno yao, usiogope kejeli zao. Wewe ongeza juhudi zaidi kwa kile unachokifanya na wekeza zaidi imani yako kwa Mwenyezi Mungu, utafanikiwa tu.
Asante sana kiongozi, hakika wewe ni mtia moyo namba moja. Siwezi kuendelea kuvunjwa moyo na watu ambao hawaelewi nini ninachotaka kukifanya. Najua kuna ambao hawajui kutia moyo, bali ni wataalamu wa kuvunja moyo, na hao ni wengi sana walikuwa upande wangu. Na ni kweli nilikuwa nawategemea sana wanitie moyo. Sasa nimejifunza na umenitia moyo. Mungu akubariki sana.
Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Amekuwa tabibu wa wengi, hasa katika mapenzi, anatuelimisha wengi. Follow, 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 ujifunze mengi.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.